Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV? Sasa kupitia taarifa ambazo tulizozipata kufikia hivi punde ni kwamba klabu ya Young Africans imepanda viwango vya ubora katika rank za CAF, na Young Africans baada ya kuwa na misimu mitatu mfululizo kuwa na ubora hali ya juu, yani performance, imesaidia kuweza kupanda katika viwango vya timu ambazo ni bora barani Afrika. Sasa kama tukifahamu ya kwamba tuliona wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, baada ya kupanda katika viwango vya CAF, yani timu bora, Simba walibahatika kufika hadi nafasi ya 4, lakini hakuweza kufika nafasi ya tatu, ya pili au ya kwanza. Sasa maajabu ambayo yamefanyika, yani comeback ambayo wamefanya Yanga, tunaweza kusema kwamba ni ya kimataifa baada ya kushika nafasi ya pili katika viwango vya ubora, yani timu bora barani Afrika. Sasa nimekuletea listi ambayo ni ya vilabu bora barani Afrika, yani nafasi ya kwanza hadi ya 10. Sasa tukianza na nafasi ya kwanza, inashikiliwa na Al Ahly. Hawa ni majiant kutoka kule Misri, na nafasi ya pili inashikiliwa na Young Africans, hawa ni majiant kutoka Tanzania, na nafasi ya tatu inashikiliwa na Petro de Luanda, ndo anashika nafasi ya tatu kwa ubora, na nafasi ya nne inashikiliwa na Orlando Pirates, hawa ni majiant kutoka Afrika Kusini, na nafasi ya tano ni Mamelodi Sundowns, na hawa ni majiant kutoka Afrika ya Kusini, na nafasi ya sita inashikiliwa na RS Berkane, na nafasi ya saba inashikiliwa na Al Hilal, na nafasi ya nane inashikiliwa na AC Maniema Union, na nafasi ya tisa inashikiliwa na Singida Black Stars, na nafasi ya 10 inashikiliwa na Olympique Beja. Imagine Singida Black Stars imekuja kufanya comeback na kuwa miongoni mwa vilabu bora na yenyewe kuingia katika top 10. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni kwa namna gani vilabu vyetu au ligi yetu ya Tanzania imekuwa kwa kasi, yani imezidi kuonyesha ubora wa hali ya juu baada ya vilabu kadha wa kadha kuwa miongoni mwa vilabu ambavyo vinajumuishwa katika vilabu ambavyo ni bora. Kwa hiyo hii tunaweza kusema kwamba ni taarifa njema sana hususan katika ligi yetu ya Tanzania bara, kutokana na kile ambacho huenda ikafaidika ni kutokana na kupata ugeni wa wachezaji wengi sana kuja kucheza au kutamani kucheza katika ligi yetu ya Tanzania. Hii ni kutokana na rank, kwa sababu wachezaji mara nyingi sana huwa wanaangalia zile rank kwamba ni taifa lipi ambalo lina timu ambazo ni bora na ligi ambayo ni bora. Kwa hiyo kwa Tanzania itakuwa na faida kwa namna yake. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Young Africans wataletea faida ligi yetu, yani ligi ya Tanzania bara, ligi kuu Tanzania bara, itafanya kupata wageni wengi ambao watakuwa wanatamani kuja. Yani hatutakuwa sisi tunatafuta waje huku, ila wenyewe watakuwa wanahitaji. Yani sisi tutakuwa tunapokea wale wahitaji. Yani kama timu inamhitaji mchezaji, basi haitatumia nguvu kubwa sana kumpata au kumuelezea namna gani ligi yetu ilivyokuwa bora. Kwa hiyo hii ninasema kwamba ni faida kwa ligi yetu na ni faida kwa Watanzania kwa ujumla na mashabiki wa mpira kwa ujumla. Kwa hiyo mwanafamilia, kama ni mara yako ya kwanza, nikukumbushe usisahau kubofya maneno yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujihakikishia kupata habari kwa haraka na utakuwa kwanza kupata habari zetu punde tunapokuwekea, kwa sababu utapata ujumbe wa kuwa wa notification ya kwamba tumekuletea habari mpya. Na pia usisahau kuturn notification ili ujipatie taarifa kwa uharaka zaidi, na pia usisahau kutuwekea maoni yako.